Karibu leo tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya, ikiwa ni Jumatano tarehe 5 2024, ikiwa ni mwezi wa sita. Bwana Arsenal wanamtazama winga wa Girona mwenye umri wa miaka 26 kutoka Ukraine, Victor Tsygankov, ambaye pia anasakwa na AC Milan. Bana, ni hatari. Chelsea wana imani kubwa wanaweza kushindana na Arsenal katika harakati za kumsajili mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig. Pia Manchester United wana nia kumsajili beki wa Everton na England Jarrad Branthwaite, huku wakitafuta kuimarisha safu ya ulinzi. Beki wa Juve na Brazil Gleison Bremer na mlinzi wa Nice Ufaransa Jean Clair Todibo pia wamelenga kuweza kuwapata wachezaji hao. Manchester United pia ipo tayari kuweza kufanya mazungumzo na winga wa Uingereza Jadon Sancho kabla ya kuamua kuhusu mustakabali wake. Sancho alisaidia Man United, pia Borussia Dortmund aliweza kusaidia kutinga fainali ya ligi ya mabingwa baada ya kujiunga nayo kwa mkopo kufuatia kutofautiana na mkufunzi wa United Erik ten Hag. Bana, na West Ham wanajaribu kuzuia jaribio la Bayer Leverkusen kumsajili kiungo wa kati wa Girona na Hispania Alexi Garcia. Huyu jamaa. Na The Hammers pia wanamtaka kumsajili winga wa Vitória Guimarães wa Ureno. Pia Jota Silva ndo naye pia yupo kwenye rada za klabu hii ya The Hammers. Na Tottenham wako tayari kumtaka Djed Spence kujiunga na Genoa kwa mkataba wa kudumu baada ya beki huyo wa Uingereza kufanikiwa kwa mkopo katika klabu hiyo ya Italia. Mkufunzi wa zamani wa Newcastle na West Ham United Alan Pardew anasema amevutiwa na kazi ya kuinoa Burnley. Kwa hivyo basi bado maendeleo mazungumzo yanaendelea, mambo yakiwa vizuri atakwenda kuitumikia klabu hiyo ya Burnley. Beki wa Fulham Mwingereza huyu Tosin Adarabioyo amefanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kabla ya kuhamia Chelsea. Na mshambulizi wa AS Roma mwenye umri wa miaka 30 na Argentina Paulo Dybala yuko tayari kuhama ligi ya Premier msimu huu. Na klabu ya Ligi 1 Birmingham City imefanya mazungumzo na kocha wa zamani wa Chelsea na Everton Frank Lampard kuhusu kuwa meneja wao mpya. Lampard pia amezungumzwa na klabu ya Championship Burnley kuhusu nafasi hiyo baada ya kuondoka kwa Vincent Kompany kwenda FC Bayern. Mkufunzi wa zamani wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anasakwa na klabu ya Uturuki ya Besiktas. Solskjaer hajafanikiwa kupata kazi ya ukocha tangu alipoondoka Man United Novemba 2021. Nahodha wa Real Madrid alishinda taji la mabingwa Ulaya Nacho atakutana na klabu hiyo kujadili mustakabali wake. Mkataba wake wa beki huyo wa Hispania unamalizika msimu huu wa joto. The Athletic. Taarifa ndipo zipotoka bana. Kwa mambo mengine nitazidi kujuza, kikubwa endelea kuwa na mimi. Hii ni Jebison Paul TV na hizi ni tetesi za barani Ulaya kwa siku ya leo.